Farriq tasud, wagawe raia zako, utaheshimika, utawatawala. Alqurani la yaraha illa man wala yantafiu bihi illa mu'minun. Maslahi ya Qurani hawezi kuyaona isipokuwa yule aliyekwiva katika imani. Kweli iliyomo ndani ya Qurani, asiyekuwa na imani hawezi kuiona kweli hiyo. Ili aione kweli lazima awe nani? Manufaa atakayeweza kunufaika na Qurani ni nani? Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu akashusha akasemaje? Liqaumi yu'minun, kwa sababu ni bilhaqi. Qurani ina sahihi tupu, nani wa kuweza kuiona sahihi na kunufaika naye? Liqaumi yu'minun, kaweka lamu ajili. Hiyo ni kwa ajili ya watu wenye tabia ya kuamini, walioamini. Kwa hiyo kila anayefaidika na Qur'ani, anayechukua natija, faida, mavuno kwenye Qur'ani, anaingia katika kundi hili muda wa kuwa ni Muislamu. Anaingia katika kundi gani? Liqaumin. Sasa season ya kwanza inaanza. Season ya kwanza ya picha hili ambalo Allah akasema ni stori nzito, sehemu anatuonyesha inamhusu Mtume Musa na nani? Anaanza season. Kabla ya Musa alitangulia Firauni, ndiyo maana anaanza kumtaja Firauni, kwa sababu kisa ni cha Musa na Firauni. Sasa hivi anaanza kumtaja Firauni. Kwa nini? Kabla ya kuja Musa alianza kuja nani? Anaanza kumtaja huyo, alafu Musa ndio anakuja. Inna Firauna ala fil ardi. Chukua maneno haya, nenda nayo katika siasa ya maisha. Inna Firauna ala fil ardi, ala ya'lu uluwan sama yasmu sumuwa tajabbara wa takabbara ala ardi Misra. Hakika Firaun alijimwambafai sana fil ardh, ay fi ardhi Misra. Ndio kama ile alil-awidha imeondoka mudhafu ilaika kayo ala fil ardi ay fi ardhi Misra. Firauni alijimwambafai, alijiweka kuwa ni mtu wa matawi ya juu mno katika ardhi ya Masri. Firauni alikuwa wapi? Masri. Na katika Kiarabu kuna Masru na Misri. Ikiwa Masru inakuwa mamnuu min as-sarfi, ni nchi alam. Ikiwa Misri ni mjini Madina, inakuwa ni munsarif. Kuna Misru na Masru. Ikiwa Masru ni alam, mamnuu min as-sarf. Ikiwa Misri ni Madina, wewe ulienda wapi? Masru au Misri? Wazalamu wenzangu, mnanielewa? Sio lugha yetu hii. Lazima tusome lugha ya wenyewe. Mungu aliichuja akaiteua hii kwa ubora wake. Usije ukadhani Mungu alikuwa ajui Kimakonde, alikuwa anakijua Kimakonde kipo, alikiona kitoshi kuwa ndio lugha ya Qur'an. Mungu alijua kwamba kuna Kinyamwezi, alijua hiki hakitoshi. Kihehe, Kingindo, Kizaramo na Kindengestan, vyote aliviona, mpaka Kiingereza, mpaka Kigogo, sio Kigogo mji. Hizi lugha zote Mungu alikataa. Aliona lugha bora inayotosha kuwa lugha ya kitabu chake ni lugha gani? Kiarabu. Sasa soma lugha ya Qur'an. Kuna Masru na Misri. Usivuruge ukiona kwenye kitabu.
Inna firauna ala fil ardh, hakika Farao alijimwambafai, alifanya kibri ya kutosha katika ardhi ya Misri, katika ardhi ya Masri. Jumla inayokuja ni jumla bayania ambayo mbele yake inakuja tena bayanu bayani. Inna firauna ala fil ardi, kaifa ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a. Waarabu wana methali yao wanasema farriq tasud, farriqa tasud, saada yasudu, farriq tasud, wagawe raia zako utaheshimika, utawatawala. Hizi ni kanuni za watu wenye siasa mbovu. Atasimama atajifanya anakupendeni, lakini lazima awagawe, kwa sababu ninyi mkiwa kitu kimoja, itafika wakati mtamkataa, mtaungana, mtamtoa. Sasa anawagawa hawa, anawafanya kana kwamba wao ndio bora kuliko hawa na hawa bora kuliko hawa. Farriq tasud ni tarika jasusia, njia za kiusalama za Waisraeli. Farriqa tasud, wagawe watu wako. Huyu anajiona unajua mimi kwa mkuu wa wilaya yani ndio kila kitu, na mwingine peke yake anasema yule nini, yule mshamba, mimi. Kwa hiyo kila mmoja upande wake anaona yeye. Wamekutana na kipengele kinachosema farriq tasud. Wanasiasa wote wanakitumia kipengele hiki. Hata ukisikia askari amini, ukisikia rais ana watu wa usalama hawawi katika kifungu kimoja, anawagawagawa kama mafiga ya kusongea ugali. Mimi ndio niko ndani kabisa, sisi ndio kitengo na wengine wanasema na wao ndio kitengo, na wale na wanasema ndio kitengo. Alafu sasa hawa wote kila kitengo kinamkagua mwenziwe, hakuna mwana usalama asiyechunguzwa. Farriq tasud. Ukipewa kazi ya kumchunguza mtu, jua na wewe unachunguzwa. Acha ushamba. Na kuna watu wakipewa kazi hawajitambui, wanaamini ndio kila kitu. Mjomba, na wewe unachunguzwa, kwa sababu kanuni farriq tasud, hawezi kukuacheni mkawa kitu kimoja. Hilo aliliona Firauni akaanza nao, wajaala ahlaha shia kule Masri, na akawagawa aisayara, akawafanya wakazi wa nchi ile ahlaha, hiyo hai inarudi kwenye nchi Wajaala ahlaha, sio ahlahu, sio watu wake yeye, ndio nahau inavyotaka hivyo. Wajaala ahlaha, akawafanya wananchi wa nchi ile, wananchi wa nchi ile shi'an, ni mafulu thani ile ahla ni mafulu alawwal, ay wasayyara ahlaha shi'an, mapote mapote, kawagawa, kawa mega mega. Nyie askari wa anga, nyie askari si wa nini, nyie askari wa nini, nyie watu wa kilimo hiki. Kwa hiyo kawagawa, na baada ya kuwagawa maanawiyatan, akawagawa na halan, au akawaambia ninyi ndio kila kitu, mkiharibu nyinyi na nchi imeharibika. Alipokaa na hawa hawa nao akawaambia nyinyi ndio kila kitu, mkiharibu nyinyi nchi imeharibika. Na wale nao wanajiona wao ndio kila kitu. Usishangae ukaona JW na ndugu zetu mifuko ya sementi hawa, kila mmoja akajiona bora, yani askari polisi na JW, kila mmoja anajiona yeye ndio muhimili wa usalama katika nchi. JW na wajamaa zetu. Kanuni, bila sisi hakuna amani, hakuna nini. Na wengine wanasema sisi wale vibaraka wetu.
Haya mambo ya zamani, farriq tasud, kwani haikutosha jeshi zima likawa moja moja tu, wote JW, wote wakawa mifuko ya simenti hivyo, wote yange yange, lakini wamegawanywa farriq tasud. Inafika wakati mpaka mgambo naye anatamba, wewe mwaga vyakula kwenye kipindupindu na wewe tunaishi nao, na pengine humu mumo. Si Jumapili leo hamjaenda kazini, mupo. Tujue ukipewa majukumu kamchunguze kiongozi wako wa dini, jua na wewe unachunguzwa. Take care. Tunahitaji wafanyakazi katika nchi yetu, kila mmoja afanye kazi kwa ufanisi, lakini hatutamani kuona Waislamu wakipewa kazi serikalini wawe hawajitambui. Hatutamani hilo, jitambue, kwa sababu tuna tabia, niliwahi kusema mara moja, Waislamu wengi wakipata kazi serikalini wanaamini ile kafadhiliwa, yani anaamini kana kwamba yeye hastahiki kwenye ile nafasi. Ukimkuta Muislamu mkuu wa wilaya anajiona kama kafadhiliwa, afanyi kazi kwa uwezo wake kila wakati. Hapo unaonaje? Unamuuliza nani? Wewe ndio mkuu wa wilaya, fanya kazi. Ukipewa kuwa mkuu wa majeshi, piga kazi. Unamwangalia nani? Hujafadhiliwa. Jiamini, mimi nastahiki. Huwezi kuona Mkristo hivyo kapewa nafasi anajitafuta tafuta, anaamini mimi ndio tena nilistahiki kwenda juu kuliko hapa. Sasa sisi Waislamu tunachanganya hesabu za udaktari za vidonge, tunachanganya hesabu za kunywa vidonge. Tunaamini 1 mara 3 ndio 3 mara 1. Tunaamini 1 mara 3, hesabu za vidonge tumepeleka hesabu za shule. Tunaamini 1 mara 3 ndio nini? Utakufa. 1 mara 3 manake meza kimoja kimoja kutwa moja mara ngapi? 3 mara 1 maana yake vitatu shindilia pamoja. Sasa ukiambiwa 1 mara 3 nasema maana yake hesabu ile ile 1 mara 3 3, 3 mara 1 3, unachukua vidonge vitatu na meza, utakufa. Tofautisha hesabu hiyo. Ni jukumu letu kuwaamsha vijana wa Kiislamu waliobahatika kusoma, wakipewa nafasi na serikali yao wafanye kwa ufanisi, vigezo na masharti wavifuate, hakuna kuleta mambamba. Nchi yako inataka nini? Fanya vile ambavyo nchi yako. Rais kakupa dhamana wewe, kakuweka hapo, na wengine mmepewa dhamana na wananchi wenu. Lakini kuna nafasi za uteuzi na kuna nafasi za uchaguzi. Wajaala ahlaha shi'an. Nani huyo? Amka wewe. Nani? Wajaala ahlaha shi'an, akawagawa wananchi wake wakawa makundi makundi, mapote mapote. Anawachezesha tashraj, draft isiyokuwa na kingi. Maanake mtu akiingia kingi haraka, unajua anakufunga wakati wote, anakutega na kupiga dabo nyingi. Sasa unachezeshwa draft ambayo haina kingi, matokeo yake unacheza ngoma, mjui mpigaji wala mwimbaji, wewe unacheza tu. Wajaala ahlaha. Siasa hii Mungu anataja siasa mbovu. Mwenyezi Mungu hapa anataja nini? Siasa mbovu, ikiwa ni bayani ala fil ardi, inayokuja sasa ni bayanu bayani, inayokuja ni nini? Bayanu bayani. Yudhabihu abnaahum, nini? Yastadhifu taifatan minhum. Hiyo hamza na sini na ta imekuja hapo, sio talab, ni ya taakidi hiyo. Istadhafa yastadhifu istidhafa, sio ya talabu istighfara yastaghfiru istighfara, hiyo ya taakidi. Kwa hakika yastadhifu Taifatan minhum, kwa hakika, siondoe, sio maneno ya babako. Mungu kataka hiyo iwepo, ina kazi yake, haikuja bure tu. Kwa hakika Firauni alikuwa akiidhalilisha jamii kati yao. Istidhaafu yake ilikuwaje? Udhalilishaji wake ulikuwaje? Yudhabihu abnaahum, alikuwa akiwachinja, akiwaua watoto wanamume katika hao. Imeondoka mimi, yudhabihu abnaa minhum, ilipoondoka min akaifanya mudhafu na mudhafu ilayhi. Kwa hiyo ni idhafatu min, hiyo ni idhafatu min. Katika wananchi wale watoto wanamume alikuwa akiwadhalilisha, na kuwadhalilisha kwake alikuwa anawafanya nini? Anawachinja kama mbuzi. Wayastahyi nisaahum, na kwa hakika wasichana alikuwa akiwaacha hai waendelee kuishi. Kiongozi huyo kwenye nchi yake hawa anawadunisha, anawadhalilisha, na wengine anawapa heshima kubwa. Alikuwa akiwafanya nini? Yudhabihu abnaahum, alikuwa akiwachinja watoto wanamume, sio watoto wa kiume. Kiume hakina watoto, kiume ni ala, sio watoto wa kiume, watoto wa kike. Kike ni ala, kike ni chombo. Watoto wanamume, wavulana, wasichana. Hivi viswahili vya kuharibu sasa hivi ni kaja mbaba. Mbaba ni Kiswahili gani? Hakuna mbaba. Mbaba mkubwa mkubwa, mbaba wa hovyo, mbaba gani? Mbaba, mdada, mkaka. Hatuna Kiswahili hicho, mnatuharibia Viswahili. Hiki kinaitwa Kiswahili kipwani. Tusikilizeni wenyewe nyie akina vizuri, akina vizuri, badala ya vizuri wanaita vizuri. Tutuharibie Kiswahili. Ni lugha tamu katika lugha kubwa duniani ni Kiswahili. Katika lugha kubwa duniani ni lugha gani? Acha kuongea kwa mazoea, nimekwenda nikamkuta hayupo, hapo umemkuta pia hayupo. Kiswahili hicho hatuna. Kiswahili cha kwenda kuoga maji, anaoga mikojo na kusema kuoga ni maji tu. Nakwenda kula chakula, unakwenda kula kinacholiwa kingine ni Kiswahili vibovu. Na nakwambia mtu yudhabihu abnaahum, alikuwa akiwachinja watoto wa kiume. Manake hii mudhafu na mudhafu ilaihi, kuna watoto alafu kuna kiume, kuna watoto alafu kuna kike. Huoni hiyo taratibu masjid? Maalesh, Kiswahili kiheshimike. Kwenda kukojoa mkojo, huyo anayekojoa mapera nani? Yudhabihu abnaahum, alikuwa akichinja wavulana katika hao, wayastahyi nisaahum, hakika alikuwa akiwacha hai wasichana katika hao waendelee kuishi. Kisha Mwenyezi Mungu akaali. Kwa nini anadhalilisha wananchi baadhi yao? Akaali, akataja sababu inayopelekea kufanya hivyo, innahu kana minal mufsidin, hakika Farao alikuwa ni mmoja ya mafisadi. Yeye Farao kwa hakika alikuwa ni mmoja ya nani? Mafisadi. Na hii ndiyo kazi ya mafisadi, ndiyo kazi ya mafisadi, watawala. Kuwa kiongozi usiwe mtawala kwenye jamii yako. Kuwa kiongozi usiwe nani? Kwa sababu watawala shida. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'ala a'izzata ahliha adilla.
Shika nchi, kijiji, kitongoji, afsaduha, wanabomoa mifumo yote. Kiongozi anaongoza, mtawala anaburuza. Sasa nyinyi wenyewe mtahesabu katika nchi yenu, huyu rais wangapi? Nani alikuwa kiongozi kwenu? Nani kwenu alikuwa mtawala? Sina muda wa kutaja mimi, kila mmoja ana kichwa chake, anaweza akajadili. Kumbe yule alikuwa mtawala, yule alikuwa nani? Nyinyi mnanielewa mnielewe?
Tunakuelewa.
Wanaotaka urais kwenye nchi yetu, ubunge na nini, wanatakiwa ujumbe huu waujue. Hatuna shida ya watawala, tuna shida ya nani? Wajue. Hii ndio kazi yenu viongozi wa dini, wafahamisheni, sio mnawaombea laana tu viongozi, mnasema laana tu kiongozi wako anataka alanike. Mwambie utawala shida, kiongozi raha. Nyinyi hamkusikia Amirul Mu'minin Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, ilifika wakati yuko peke yake kiongozi wa Uislamu duniani, kachoka, kapumzika kwenye mti kalala. Huyo rais atakayepumzika peke yake nani? Sio kwenye mti, msikitini hapumziki. Msikitini peke yake hapumziki, sababu anajijua yeye shida, sio kiongozi. Yeye ni nani? Mungu ajalie wanaokuja katika nchi yetu wawe viongozi, awatoe nyoyo za kiutawala utawala, kwa sababu yale maneno ya Qur'an, na Qur'an tumesema sifa yake mama mubin, inafukua yaliyofichwa. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, alafu nini? Ja'ala a'izzata ahliha, wale wanaoheshimika na kuthaminiwa katika nchi ile, wao wanalazimisha, wanawafanya wawe nani? Madhalili. Watu tulipunguza suruali hapa mpaka mifuko ya nyuma ilikutana. Kiongozi wenu anasema mtakoma, mtarudi kwenu. Ala, yaani unachotaka tukimbie mji? Kiongozi kama ombewe dua, Mungu ambadilishe moyo. Na hakuna lugha nyingine ya kusema Waislamu. Mkiona mmepata kiongozi wa namna hiyo, muombeeni dua, anakwenda kuwaua huyo. Mnanielewa ninachosema? Msipoomba dua Allah ambadilishe moyo, anakwenda kuwaua. Mtakimbia wenyewe mjini, tukakae wapi? Na nani atakayebaki mjini? Wajaala izzata ahliha. Na hili sio bahati mbaya, wakadhalika yafalu, hivyo ndivyo wafanyavyo watawala wote, hawaachi. Kiona inauma unaacha tabia. Hii ndio Qur'an, tumesema siri yake ni mubin. Tuombe sana Waislamu, Mungu ajalie tuwe tunapata watu gani? Viongozi wa kutuongoza, sio wa kutuburuza. Hakuna kiongozi namba moja duniani teuzi la Allah zaidi ya Mtume Muhammad. Kuna mwingine nitajieni katika wanadamu? Hamna. Ndio kiongozi namba moja, lakini bado Mungu alimwambia lasta alaihim, wewe sio dikteta kwao, wewe kwa watu hao sio nani? Dikteta, si mwenye kuwaburuza. Kuonesha kiongozi ana mifumo. Nenda kule katika 59 Ali Imran alipoeleza fabima rahmatin min Allahi linta lahu, mbele akasemaje? Washawiruhum, vikao viko hapa, anasema vikao bida, vikao hivi hapa, washawiruhum fil amri, kaeni vikao. Wewe si ndio kiongozi? Kaa nao kikao, mjadili mipango, jadili, sio nimesema nimesema. Wewe sio Mungu hapa. Sasa kama Qurani inaficha, hakuna faida ya kusema Qurani kitabu kitabu. Si yetu tunaficha na Qurani nayo inaficha. Tuna faida gani kuishi na Qurani? Sisi tufiche fiche, Qurani inabutua. Ndio inaonekana tofauti ya mtu na nani? Inaonekana tofauti. Yaani ukisoma Qurani maneno yake tofauti na maneno ya Mzee Mgeto. Qurani ina silabi zake. Kwa kubembeleza Qurani inafanya nini? Bembeleza. Kwa ukali Qurani inatoa nini?